Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Rais mstaafu Jakaya Kikwete amezungumza na wazee wa mkoa wa Singida ambapo amewataka kuunga mkono serikali ya awamu ya tano ili iweze kufanya kazi kwa ufanisi ya kuwaletea maendeleo wananchi. Dkt. Kikwete amezungumza na wazee hao ikiwa ni sehemu ya maadhimisho ya miaka 39 ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi ambazo kitaifa zinafanyika mkoani Singida. Mwandishi wetu Leonard Manga ana taarifa zaidi.
Mwaka 1975 Jakaya Kikwete alianza shughuli za siasa mkoani Singida akiwa katibu wa TANU mkoa wa Singida, mahali ambapo leo hii anazungumza na wazee ikiwa ni mkutano wake wa mwisho kuzungumza na wazee akiwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Hii inathibitisha ule usemi wa wahenga unaosema mwiba ulikoingilia ndiko utakapotokea, hasa pale alipohitimisha hotuba yake akiwa kama mwenyekiti wa chama katika mkoa ambao alianzia kazi. Kabla ya mwenyekiti huyo kuzungumza na wazee, wazee hao wa mkoa wa Singida walitoa kero zao kwa mwenyekiti huyo.
Moja, huduma duni kwa wazee. Pili, kutoshirikishwa wazee katika maamuzi. Tatu, chama kina watu tunaowataka katika chaguzi mbalimbali badala ya wananchi kuchagua.
Na kisha mwenyekiti huyo wa CCM Taifa ambaye pia ni rais mstaafu wa awamu ya 4 akazungumza na wazee wote hapa nchini kupitia kwa wazee wa mkoa wa Singida akiwataka kuunga mkono serikali ya awamu ya 5 ili iweze kutekeleza majukumu yake kwa ufanisi.
Endeleeni kuiunga mkono. Mkiunga mkono mnawapa moyo. Mkianza kusema unaona sasa, unaona sasa haya mambo yanakwenda vipi, utavunjika moyo. Na akivunjika moyo, na ndio wako kwa miaka 5 utapata hasara. Kwa hiyo endeleeni kuunga mkono, watieni moyo ili wajiamini. Wanapojiamini watatuhudumia vizuri zaidi.
Lakini pia akatumia fursa hiyo kujibu baadhi ya kero za wazee hao ikiwa ni pamoja na kuwashauri.
Na kazi yenu ya ushauri, msitake zaidi ya ushauri, na mnaowashauri msije mkagombana nao, huyu tumemshauri asikii. Tumemshauri naye atapima, utaona.
Ila ninyi kumtunza mume wangu, mimi leo nisije kwangu wa mwenyekiti, sababu yeye alianzia kazi ndani ya mkoa huu. Nasema asanteni sana kwa mapenzi makubwa na ya dhati kwake na kwa nchi yetu kwa ujumla.
Mkutano wa Mzee Jakaya Kikwete kwa wazee wa Singida mjini umekwenda vizuri, wazee wameongea maneno yao vizuri, naye ametupa nasaha nzuri, hasa sisi viongozi wapya.
Lakini pia juu ya ushauri kwamba wazee tuwashauri vijana tusilalamike tusiposhirikishwa katika maamuzi.
Sisi ni wazee, matatizo ya wazee hajasikia sisi tuna nini hapa Singida, tunafanya nini wazee.
Matatizo yenu yalikuwa kwenye risala ile.
Risala lile ndo sisi sio ya kwetu hiyo, wametunga wao tu.
Sherehe za maadhimisho hayo zinatarajiwa kufanyika hapo kesho katika viwanja vya Namfua vya mjini Singida. Kutoka hapa Singida, mimi ni Leonard Manga wa TBC.